Ya, naweza kusema haiwezi kuwa fainali rahisi, ni fainali ngumu na nzuri kwa sababu zinakutana timu ambazo zenye uwezo, timu ambazo ziko vizuri. Ukiangalia Azam amekuwa na performance nzuri kabisa, kwa hiyo nafikiri itakuwa fainali nzuri kabisa. Sisi kama Simba tumejipanga pamoja na ubora wao Azam na uzuri wao, lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho. Kuna wachezaji tuliwakosa kama nilivyosema kwa ajili ya injury, Saido na Inonga. Kwa hiyo nafikiri tutaendelea kumkosa Inonga ambayo bado ameanza mazoezi mepesi, Saido ndio kidogo ameanza mazoezi na timu. Lakini vile vile bado tuna injuries zingine kama alivyomuona Chama alivyotoka, kwa hiyo usitegemee tena kumuona katika game Chama, na vile vile injury tutamkosa kwenye mchezo wa kesho, lakini waliokuwepo wengine waliosalia wako vizuri na wako tayari kwa ajili ya fainali ya kesho. Ya, ni kweli tuna kumbukumbu ya kupoteza fainali hapa katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Kwa hiyo tuna kumbukumbu. Tutaingia kesho kwa tahadhari kubwa sana na kwa heshima kubwa sana, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho. Nafikiri zina upande mbili, kuna ugumu na kuna urahisi. Unapokutana na mtu ambaye anakufahamu, siku zote mechi inakuwa ngumu sana na wewe unamfahamu. Urahisi wake ni kwamba unaenda kukutana naye mtu ambaye unamfahamu yukoje na anakuja vipi. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo utakavyojipanga uende vipi kutokana na yeye anavyokuja. Kwa hiyo nafikiri kuna ugumu na kuna urahisi wake, lakini hakuna mechi rahisi ya Simba na Azam na hakuna mechi rahisi ya fainali. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi ngumu. Tumejipanga na ugumu tupate matokeo kesho. Ni kauli kubwa sana ya mama. Sisi kama wana Simba na wachezaji message wameipata pamoja na benchi, kiukweli hatutaki kumwangusha kesho mama. Tutahakikisha kuja kucheza kwa discipline, kwa uwezo wote. Hatimaye lazima tuwe mabingwa katika mchezo wa kesho. Niwaombe wana Simba kiukweli, kwanza niwashukuru na niwapongeze. Wamekuwa ni watu ambao ni muhimu sana kwetu sisi na wamekuwa na sisi kwenye matatizo na kwenye furaha. Kwa hiyo mimi kwanza niwaombe kesho waje kwa wingi. Sisi kama benchi na pamoja na wachezaji tutahakikisha tupambane ili kuwapa